Tulizaliwa mapacha, mama katutenganisha. Nashangaa mama.
I feel Kitty made it.
Oh, mapacha. Oh, mapacha.
Gudi!
Naam.
Umelala hadi saizi? Hizi mbuzi atapeleka nani malishoni? We Gudi?
Naam.
Aya, pita huku nje. Gudi, naomba utoke na huo mkeka, fanya haraka.
It's Isaac on the beat.
Ulete na huo mto.
Sawa.
Kachukua hela mle ndani mkaniletee dawa.
Sawa.
Nimelelewa na bibi yake ovyo.
Maila hii hapa. Dawa gani?
Niletee dawa tatu
Sawa.
na ufanye haraka. Sasa nikukute uko unacheza magemu, maana akili zako zenyewe unajua mwenyewe.
Sawa. Mama, nenda kuchukulia. Sawa.
Nikakulia kwenye giza bila mwangaza, nilikosa mikono ya kunifariji. Nikakulia kwenye giza bila mwangaza, nilikosa mikono ya kunifariji. Nikakulia kwenye giza bila mwangaza, nilikosa mikono ya kunifariji. Nikakulia kwenye giza bila mwangaza, nilikosa mikono ya kunifariji.
Mama. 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 Dawa hizi hapa.
Hii dawa umenunua?
Kwenye duka la hapo.
Namwangalia wifi yako hapo kama ameshapika. Nenda
Sawa. Mama, chakula hichi hapa.
weka hapo. Nitafutie baba yako hapo. Alafu we Gudi, hivi huu mwezi wa sita mlivyofunga kweli, matokeo kweli yatatoka vizuri? Maana nakuona hata sikuelewi.
Yaani unajua mama, kwa upande wa matokeo, matokeo yako vizuri. Matokeo yako vizuri, hata walimu wenyewe wanajua.
Sidhani. Maana tu hapa nyumbani nachokuagiza naona unafanya malonyalonya tu. Nimekuagiza hiki unaenda kununua zingine. Yaani hiki kiredio hiki kama sijakivunja niko hapa. Maana ndo kimekuzuzua akili. Nitafutie mimi hiyo namba. Mtoto wa kike ni wa kike tu, hata bakuli la kunawia hamna. Hii mitoto mingine melelewaje jamani hapa?
Uchukue hicho kigodo niwekee hapa, maana takula na vumbi. Hata hiki chakula chenyewe naona utakuchachambua.
Mama, chakula imepikwa vizuri.
Weka hapo. Kwamba mimi ndo mara yangu ya kwanza kula chakula. Weka hapo na weka hivi jamani. Ah, nenda kwa
Sawa.
toka kunisimamia, nenda.
Ah, I see. Afu kuna dem fulani amepita hapa, vipi umemwona? Kuna piece kali fulani hivi, yani amazing amepita hapa.
Mwanangu, unajua mimi sielewagi kuhusu mademu. Mademu ni kina nani kwanza? Mimi sielewagi kabisa.
Wewe ni wa wapi bwana?
Wewe nikwambie ndugu yangu, au maisha ya mademu hayafai kabisa. Kwa sababu au mademu wanaweza kukuingizia kwenye msala mkubwa sana. Kwanza kabisa unaweza ukaja ukaenda ukavamia, ukaja ukapata ukaambukiza magonjwa. Unajua sasa hivi magonjwa yapo mengi sana zinaa.
Magonjwa, kuugua kwa magonjwa ni kutoka, yani wewe mwenyewe ndio ukihitaji magonjwa unapata, sawa? Usipohitaji haupati, sawa? Yaani mademu, kwanza huwezi kuishi nani bila mademu. Kwanza umeishi, yani unaishi wapi?
Naishi
Wapi? Wakati dunia hii ni ya mademu.
yaani kiufupi ni kwamba dunia sio ya mademu. Hii dunia inaendeshwa na watu.
Kwani wewe unajua nini?
Kiufupi ni kwamba mimi ninachokijua, najua sana kwenda kanisani kusali, kuomba. Unaona? Na hayo maisha ndio mazuri ndugu yangu.
Kanisani ni kimvuli tu, kimvuli, wote tunaenda kanisani. Lakini mademu lazima tuwapate mademu. Peace kali moja, eh? Unaishije bila demu? Eh?
Yale sio maisha.
Unafeli. Wewe wapi?
Kuumbwa kwa Adam na Hawa ni Mungu aliyopatanisha, ila wewe
Kwa mimi sio binadamu.
bado wakati wako ukifika utaruhusiwa.
Okay.
Naitwa Tini.